Ya Elimu na Mafunzo ya Amali kisiwani Pemba imewataka walimu wakuu kisiwani humo kuyatumia ipasavyo pamoja na kuyafikisha kwa walengwa mafunzo ya marekebisho ya mishahara ili kufikia malengo ya serikali ya kuwaboreshea stahiki zao. Hayo yameelezwa na kaimu mratibu uendeshaji na utumishi Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, Harith Bakari Waziri, mara baada ya kumalizika mafunzo hayo yaliyofanyika huko katika ukumbi wa skuli ya Miti Ulaya Wete. Amesema endapo walimu wakuu watayafikisha vizuri kwa walimu wao wanaowasimamia, baadhi ya malalamiko ambayo yapo yatakuwa yamepatiwa ufumbuzi wa haraka.
Yaani kwa kweli ameongeza kiwango kikubwa cha mshahara wa walimu na wamefurahika sana.
Mwaka wapya aliomaliza masomo elfu mbili na ngapi? 13. Utapata ngapi?
Kwa kweli tunampongeza, tunapongeza sana na tunaahidi kushirikiana naye kwa hali na mali katika utekelezaji wa hii Wizara ya Elimu ili elimu iendelee kupanda juu kama vile taifa linavyotarajia.
2022, huo 2013. Tisa hiyo, eh? Sasa hiyo tunaenda hiyo presentation ya
Kwa walimu ni kuweza kuyapokea mafunzo haya vizuri ili waweze kwenda kuwaelimisha walimu wao namna ambavyo vigezo vimetumika.
mwanzo hii hiyo tisa mara pili ndio inamweka yuko daraja gani, ili tukampe mshahara wake.
Tunaelewa kwamba kweli kuna changamoto za hapa na pale.
Haya, tizameni, kuna chini hapo miaka iliyozoezi, umeiona eh?
Sasa changamoto hizi ndizo ambazo zitawafanya serikali kuu kuweza kuyafanya mambo haya yakawa vizuri.
Miaka iliyozoezi. Mwalimu alikwambieni kwa mfano digirii anaitwa pita, si ndio?
Kwa hivyo tusione kwamba iliyofanyika ni maksudi, na naomba walimu wawe wastahamilivu na waendelee kustahimili, kwa sababu serikali inachukua hatua ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda sawa.
Zero to mbili, miaka 2 huyo atakuwa anaitwa daraja la pili. Daraja la kwanza miaka 3 mpaka mingapi? Miaka 6 mpaka 8, nani? Mbuani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa divisheni ya utumishi Wizara ya Elimu Amuri Ali Abdallah na mkuu wa database Wizara ya Elimu Abasi Mohamed Machano amesema lengo la kutolewa mafunzo hayo ni kuwafahamisha walimu taratibu ambao umetumika katika marekebisho hayo ya mishahara.
Lengo ni kuwafahamisha utaratibu gani ambao umetumika katika kufanya huo mshahara. Kwa sababu lengo ni kuwafahamisha nyinyi ni wawakilishi wa walimu wenzenu, nyinyi walimu wakuu na wasaidizi. Kwa hiyo hii elimu tukishakuitoa hapa, tunachoomba kuanzia kesho, nafikiri shule zinafunguliwa. Kwa hiyo nyinyi mkae na walimu kama tunavyokaa na nyinyi hapa, mnafahamisha utaratibu ambao umetumika.
Mwaka huu Julai 2022, marekebisho yaliyofanyika yalifuata muundo wa utumishi au tunaita scheme of service, ambayo ilikuwa ni tofauti na hiyo miaka mingi iliyopita. Katika kuangalia scheme of service au muundo huu wa utumishi, kitu cha mwanzo ambacho kiliangaliwa, tuliangalia ajira yako, tarehe ya kuajiriwa. Hichi ndio kitu cha msingi ambacho kiliangaliwa.
Nao baadhi ya walimu wakuu kutoka kisiwani humo wamewapongeza maafisa utumishi kutoka Wizara ya Elimu kwa kuwapatia mafunzo hayo na kuahidi kuyafanyia kazi pamoja na kuiomba tume kutoa mafunzo kama hayo kabla ya marekebisho kufanyika ili kuepusha usumbufu uliojitokeza hivi sasa.
Tambua madaraja ya walimu na wafanyakazi wengine. Kwa kweli niseme kwamba zoezi limekwenda vizuri na tunashukuru maelekezo tuliyoyaona hapa. Tumetoka na wasiwasi ambao pengine labda tulikuwa tunao, lakini tulipokuja hapa tumefaidika vizuri. Tumepata maelezo vizuri tu kutoka maafisa wa utumishi Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kule Zanzibar, na wametuelekeza vizuri. Na sasa sisi kama sisi ni kwenda kunako walimu wetu na maafisa wetu wengine ambao tunao pamoja kule kwa ajili ya kuelekeza yale ambayo tumeyapata hapa.
Leo tumepata mafunzo haya marekebisho ya mishahara kutoka kwa maafisa utumishi, na kwa kweli leo ndiyo tumepata kile kiini kilivyotengenezwa, nyongeza ilivyokuja ya utumishi ni kwamba pindipo inapotaka kufanya marekebisho kama haya, basi kwanza elimu itolewe kwanza na tupate yale dodoso kwanza kama tulivyopatiwa leo kabla ya kupewa mishahara yenyewe.
Daraja ubadhirifu wa kamati za shule. Tunaambiwa maandishi kasuli kuwepo kasuli kwa skuli ya Kasho. Ni mwalimu ambaye atakuwa na madaraja mengi, kaajiriwa miaka ya zamani, kasoma katika ngazi mbili ama tatu, sasa hivi anaendelea, basi tuangalie heshimu katika mwalimu mwenzako, akuelekeze.
Hii ni kupunguza zile changamoto ambazo walimu au na wafanyakazi wote kwa jumla zitawapata.
Ukishindwa piga ile namba ambayo umefanya nini, umepewa, na ukipiga ile namba hakikisha umeanza masomo umeajiriwa mwaka gani, kwa ngazi ipi ya elimu,
Kila mmoja unajua tena anapokuwa na hamasa ya kupata lile jambo na akategemea kwamba mimi nitapata hivi, lakini kija kumbe sivyo.
Utamkuta kwamba ana certificate lakini yuko mbali, au ana diploma yuko mbali.
ulianza kusoma.
Uzoefu wa kazi umeangaliwa pale ambapo mtu kamaliza kusoma. Sasa huku nyuma ambako aliajiriwa na certificate kule hakuwa mzoefu wa kazi, au sijui vipi, kitu gani hapa kilichoangaliwa, kwa sababu kama ni uzoefu wa kazi ulikuwa, sisi tunadhani ilikuwa uangaliwe kwanza kuanzia alipoajiriwa mpaka alipo.
Mafunzo hayo ya siku 2 ya marekebisho ya mishahara ambayo ulianza Julai 2022 mwaka huu yametolewa kwa walimu wakuu na wasaidizi katika mikoa miwili kisiwani Pemba. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.